Introducing mtoto wa Mwai Rege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Alikuwa anazungumzia maisha yake. Siku moja mtoto wake, ana jina langu yule mtoto anaitwa Absalom, alipotaka, sio alipotaka, alimpindua kabisa, yaani alimpindua kabisa baba yake. Alikaa pale malango ya ikulu, watu wote wa Israeli wakatangaziwa kwamba yeyote atakaye kumwona mfalme amuone Absalom, yeye ndiye amewekwa kuwa mfalme wa Israeli. Kwa hiyo watu wakaja wakimsujudia. Sasa ikafika mahali Absalom akampindua kabisa baba yake, na Daudi akakimbia katika mji wake wa Daudi, akatoka na amekimbia analia. Ndipo alipoandika ile Zaburi, anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Katika majani ya malisho mabichi huniongoza, hunilaza kando ya maji ya utulivu. Hizi nyimbo zinatoka ndani kabisa ya moyo. Bwana asifiwe. Hapa tunapoimba lazima tuwe tunamaanisha ni nini tunachokiimba na ni kwa sababu gani naimba. Bwana asifiwe. Sisikai sana hapa kwa sababu nataka niende mahali fulani. Hiyo inatosha kwamba aina ya kuimba ni nyimbo za zaburi, ni nyimbo za furaha, ni nyimbo za shangwe, ni nyimbo za shukrani. Lakini vile vile Biblia inatuongoza hata kuvitumia vyombo. Vyombo gani vitumike katika ibada hiyo wakati tunamwimbia nyimbo mpya? Ninyi hapa sasa, hilo sina haja ya kusema, mna vyombo vya kutosha. Lakini katika maandiko tunaelekezwa kwamba vifaa hivyo vya muziki, vinanda, panda, baragumu. Askofu, kuna kitu kimoja ambacho kama unaweza ujitahidi kupata ni ile saxophone, baragumu iwepo, baragumu, saxophone moja tu hapa, mavyombo yote hapa, lakini pakawepo na sax moja, na ukampata mtaalamu wa kuipiga, watu watajaa Roho Mtakatifu. Askofu, hiki chombo kiko kwenye, it is biblical music equipment, yani ni kifaa cha Biblia. Sasa kama Biblia inasema baragumu, it is a biblical equipment, musical equipment. Yani siku moja, ngoja nishuhudie. Siku moja tulikuwa pale Dodoma kwenye mkutano mkuu wa wachungaji kama 4,000 hivi, Chimwaga pale. Sasa ile vumbi la Chimwaga nafikiri mnalijua, limeshuka hivi huku kumeinuka, si ndio? Sasa siku hiyo tukaambiwa rais wa nchi wakati ule alikuwa Kikwete, anakuja kuwasalimia wachungaji. Kwa hiyo askofu akaenda kumchukua. Sasa alikuwepo mgeni mmoja kutoka Marekani amealikwa na askofu aje tu aimbe kwenye ule mkutano wa wachungaji, aje aimbe na ile saksi yake. Naifahamu saksi, naifahamu, lakini siku ile niliona umuhimu wa kuwa na saxophone kabisa. Nakwambia saksi itawatoa watu kutoka Yanga kule, itawaburuza watu, watakuja hapa. Haleluya! Wakati sifa zinamiminwa, zinavuma, saksi itamimina, itawaleta. Sasa wale praise team walikuwa pale, Kweli. Sasa na rais ndio tukaambiwa rais anakaribia, ataingilia mlango ule, tukasema. Kwa hiyo kiongozi ikaambiwa sasa ibada ianze. Ibada ianze. Na wimbo wenyewe tunaimba, unajua ni wimbo gani? Namba 11, nina haja nawe. Sasa wachungaji 4,000, nina haja nawe. Na pale kuna gitaa, kuna vinanda. Sasa mtu wa saksi na anaujua ule wimbo. Anaujua sawa sawa, sio ninyi mnapiga nje ya wimbo ulivyo. Ni hatari sana kupiga wimbo nje ya ulivyo, nje ya ulivyo tu. It's very dangerous. Imba wimbo kama ulivyo. Akaanza kupiga sasa. Nina haja nawe. Sasa kana sasa mimi ni mtafiti kwa mambo ya muziki na mambo ya kuabudu. Hivi vitu vingi ninavyofundisha nimevitafiti katika uhalisia, sijaokota tu, nimeviona. Sasa jamaa akawa anapiga na askofu sasa anaingia na mgeni wake, sasa anakuja kwa step zile, na nina haja nawe haina step nzuri kwa kweli. Sasa inabidi ulazimike kwenda pole pole. Nina haja nawe kila saa. Nikaona rais ana shake, alitetemeka kabisa, alitetemeka. Yaani uwepo ukawa mkubwa, lakini uwepo ule unatokana na nini? Na zile sauti za vyombo. Jamaa akapiga kale kasaksi kanapenya. Alafu sasa nikakuta wachungaji wamejazwa Roho Mtakatifu, wachungaji wanamimina machozi yanawatoka. Mimi nikaanza kushangaa, hivi wanamimina machozi kwa kumuona rais ama kwa sababu kweli Roho Mtakatifu amewashukia hawa? Ninataka kujua what is it, kitu gani kilitokea. Ni kweli kwamba machozi ya wana wanatoa machozi, alafu wanaangalia kula askofu wakati anakuja na rais. Nina mimi nikakausha, sikutaka kutoa machozi, lakini na mwenyewe ninaingiliwa. Unajua nguvu ilipo inaingia. Haleluya! Lakini kwa sababu nilitaka nijifunze, niwe na kitu na mimi cha kufundisha wengine, nikagundua hiki chombo kina nguvu sana, na ni kibiblia, biblical, ni kibiblia, baragumu ama trumpet. Sasa ile ni trumpet kwa aina hiyo ya saxophone. Kwa hiyo hata vyombo vinaelezwa, lakini kwa hekima ya Mungu ya ajabu, agizo hili tuliloliona hapa la kumwimbia Bwana wimbo mpya linavuka mipaka ya hekima za kibinadamu. Kwa nini nasema hivyo? Katika ile Zaburi ya 98 hii anasema, mito pigeni makofi. Mito pigeni makofi. Mito ipige makofi, milima iimbe kwa furaha. Sasa unaweza ukaona Mungu huyu tunayemwabudu, ujue hatosheki na ibada ya mtu mmoja ama ya congregation moja, yani kusanyiko la Mito ya Baraka tu. Anahitaji kusanyiko la kule Kurasini na kule Mbagala na kule Kinondoni na kule Mbeya na kule Iringa na kule Arusha, wote tuimbe na bado hatashiba. Bwana asifiwe. Mimi nasema huyu Mungu ni neno liko awkward, yani ni neno liko gumegume kidogo, sio zuri ninayotaka kulitumia, lakini ndivyo ilivyo. Mungu ni mlafi wa sifa. Yaani kama unataka Mungu afurahi, mpe sifa, msifu na kumsifu na kumsifu, bado hata kuambia ameshiba. Ataiambia sasa na mito, ataiambia na milima, ataambia na ndege, ataambia na bahari, ataambia na samaki, ataambia na vitu vingine vimwimbie. Na ndio maana Yesu siku moja wanafunzi wake wakati anaingia Yerusalemu, nafikiri hiyo ni katika Luka mlango wa 11 kuendelea, anaingia Yerusalemu, ndio anakaribia aende ale Pasaka ya mwisho na wanafunzi wake.
Kisha baadaye akamatwa wamsulubishe, anaingia Yerusalemu. Wanafunzi wake walipata ile mihemko na motisha ya kumsifu, wakatandika nguo, wakavunja matawi ya mitende, wanawake wakapita mbele, vigelegele vikaanza. Petro akaanzisha wimbo, anasema, Hosana mwana wa Daudi uliyebarikiwa, ujaye kwa jina la Bwana, na ufalme wako ni ufalme wa milele. Walipokuwa wanasifu namna ile, wa Mafarisayo, hawa Mafarisayo viongozi wa dini hao, viongozi wa dini siku zote wako kinyume na imani ya kweli. Wewe kama una imani ya kweli, kiongozi wa dini atakuwa kinyume na wewe. Bwana asifiwe sana. Ngoja nitafsiri vizuri. Ninyi mna imani ya uongo? Mjibuni. Mna imani ya uongo ama ya kweli? Basi ninyi mlio na imani ya kweli, viongozi wa dini watawachukia. Hii dini miaka ile ya 70, 75, 77 mpaka 80 ilikuwa ni dini kubwa, dini ya hatari sana. Naposema kubwa simaanishi kwa wingi, lakini kubwa kwa maana ya nguvu iliyokuwemo ndani ya dini, ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo makanisa mengine ya kidini walikuwa kinyume na sisi kabisa. Imani ya kweli siku zote inachukiwa. Makelele yetu vile vile hayafurahishi wengine. Hivi nafikiri makelele yenu hapa mnavyoungurumisha miziki na usiku na nini, hamjawahi kuambiwa mnatupigia kelele? Mimi pale kwangu wanana sifa. Tuna ibada za mikesha. Basi katika ibada za mikesha zile, siku moja nikakuta naletewa barua kutoka kwa serikali za mitaa mwaka jana mwanzoni. Usomi na unaitwa kutane na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikaenda kaambia mwenyekiti, nimekuja, umeniita. Akaambia ndio mchungaji, nimekuita. Unajua majirani wote hapa wanalalamika kwamba wewe unawapigia kelele sana usiku na siku, hasa siku za Ijumaa na Jumapili ndio usiseme, ni kuanzia asubuhi mpaka jioni unapiga kelele. Nikamwambia kelele gani mwenyekiti? Akaambia si wale vijana wako mnapiga sana muziki alafu mnaimba kwa sauti. Hivi mchungaji hamwezi kuimba kidogo? Nikamwambia mimi siwahi kupiga kelele. Ah, upigi kelele wewe? Majirani wamekuja wanasema mnapiga kelele. Nikamwambia sisi tunasali hatupigi kelele. Basi huko huko kusali ndio kelele. Nikamwambia hivi kusali ni kupiga kelele? Na naomba nipe maana ya kusali na kupiga kelele. Akaambia pale mnaposali mnapiga kelele, mnaimba sana, kinanda kinakuwa. Nikamwambia mwenyekiti, hiyo ni ibada. Mbona wenzetu wa upande mwingine wale na wao wanapiga tena, wao wanapiga kelele hata saa 10 usiku wanapiga. Sasa nao nikuulize, na wao wamewahi kushtakiwa? Akasema usiulize ya wenzako, usiulize ya wenzako, ni wewe tu. Wewe umeshtakiwa, hao kama hawajashtakiwa sasa unawatakia wa nini? Nikamwambia naona kama na wao wanapiga kelele basi nishtaki. Kama wao hawapigi kelele na wananchi hawalalamiki, basi najua hii ni hila. Mimi sipigi kelele. Kwa hiyo mchungaji, nitajitahidi tu labda tu Ijumaa ile lakini kwa habari ya Jumapili kwa kweli utanisamehe, utanisamehe. Ijumaa nitajitahidi. Ikifika saa 6 nitawaambia vijana wangu waondoe muziki. Lakini Jumapili nakwambia itakuwa ni ibada ya vurugu. Sisi pale lazima tusifu. Haleluya. Sasa uone mchungaji kwamba mchungaji unachafua ushuhuda wako na integrity yako. Nikamwambia hapana. Hiyo ndio kawaida yetu sisi, na hiyo sio kelele, ni ibada. Kwa hiyo dini ya kweli mara nyingi inachukiwa. Kwa hiyo wakamwambia Yesu wale Mafarisayo, wakamwendea tena kwa ujasiri, wakamwambia Yesu, wakanye wanafunzi wako kwa sababu wanapiga kelele. Wale ni viongozi wa dini, wale Mafarisayo. Yesu akasema, sikilizeni, hawa wasiponisifu Mungu atainua mawe yanisifu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Akainua mawe ya msifu. Haleluya. Aha. Kumbe Yesu anatambua sifa, kwamba tunapokuwa mbele za Mungu ni lazima tumwimbie Mungu nyimbo za sifa na sio kelele, ila tunaweza tu tukabalance. Maana kwa kweli sifa zetu wakati mwingine zinageuka kuwa kelele. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokujali usikivu. Maana katika kuimba lazima pawepo na usikivu, control ya volume kulingana na ukumbi wetu ulivyo. Mfano, jana niligundua mimi kitu kimoja. Ibada ya asubuhi palikuwepo na mwangwi mwingi, lakini ibada ya pili mwangwi.
Haijalishi ni wakati gani. Vumilia, atafanya kwako. Kesho ni yako, kesho ni yako baba, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako baba. Ay, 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 ay. Usirudi nyuma mama, oh, kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho ni yako mama, kesho ni yako, Mungu atakuinua.
kesho ni yako wewe. Songa mbele kaka, jua kesho ni yako wewe,
Kesho ni yako, kesho ni yako kaka, kesho ni yako,
kesho ni